Ishana hapa.
Tunadhalilishana kwani mimi langu nikugia guest au basi nikugia sehemu kama hizi hizi. 10,000 sio ndogo mama, fanya hivyo.
Unataka 10,000 yako eh?
Eh.
Unataka 10,000 yako?
Eh.
Sasa subiri nikuonyeshe wewe. Kumbe unijui vizuri.
Njia Panda.
Dr. Kilambo, nimekuja kwako, nahitaji msaada wako mkubwa sana unisaidie. Huwezi amini Dr. Kilambo, kiaisi amenitokea katika maisha yangu. Na hapa nilipo sijui nifanye kitu gani mradi niepuke na matatizo haya. Nimekuja kwako, nahitaji msaada wako mkubwa sana. Nakutegemea.
Kabla ya msaada ulifanya nini? Ulimkosea nini labda? Hakuna siku za nyuma hapa labda kuna mambo mengine ambaye labda katika migongano gongano mkakoseana.
Nikikumbuka katika kumbukumbu zangu, sioni kama kuna tatizo lolote nishamkosea Dr. Kilambo. Nahitaji msaada wako.
Hapo kutakuwa na shida. Kuna kitu nyuma ya panzia hapo kitakuwepo. Haiwezekani mtu akakufuatilia bila sababu.
Ndio.
Sasa basi,
Ndio.
msaada umeupata.
Sawa sawa.
Mimi ndio Dr. Milambo. Uliza kijijini kote hapo wananijua. Milambo ni nani?
Ndio.
Sio kile kilambo kidogodogo. Lambo linaobeba mizigo mikubwa.
Ah, sawa.
Tatizo lako litakwisha kwa Dr. Milambo.
Ndio.
Si mahali pengine.
Kingine Dr. Milambo, naomba unisaidie.
Ndio.
Na ndio maana nimekuja kwako, najua nitapata msaada mkubwa kutoka kwako. Tashukuru. Alafu kingine Dr. Kilambo, mimi kuna swala moja pia linanitatiza sana katika maisha yangu.
Kitu gani tena?
Kama nyumba nimeshapata, kama pesa ninayo, japo hiyo pesa inanitafuna sana kwenye maisha yangu. Je, Dr. Kilambo, uwezo ukanisaidia msaada mwingine na ukomba kwako ili misukule yangu haiwezi ukaiua, maana kila siku napeleka chakula. Nimechoka Dr. Kilambo.
We! Siko tayari kwenye hilo.
Do.
Sijui umenielewa vizuri. Kumbuka pale kipindi unakuja ukawa unahitaji mali, ukaniambia tutoe kafara, tukatoa.
Ndio. Ndio.
Leo nakuja kuniambia habari ya kuua tena misukule, ni jambo gani unaniambia? Hilo jambo haliwezekani kamwe. Ila kwa hili uloniambia naweza kukusaidia. Swala la kuwa msukule futa katika fahamu zako.
Basi nitashukuru sana.
Mimi ndio Dr. Milambo, si mtu wa mchezo.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Mimi naondoka mheshimiwa.
Haya, karibu tena.
Njia Panda.
Shoga yangu vipi?
Safi kwema.
Kwema, niambie.
Safi, niambie shoga yangu changu vipi? Mbona kihaia hivyo unaelekea wapi?
Wewe achaga hivyo hivyo shoga yangu kama unavyoniona. Ma.
Sasa wewe kwanza naomba nikuulize.
Ehe.
Hivi wewe nyumbani kwako kuna usalama kweli?
Usalama upo.
Maana yake juzi nimekupishana na shemeji hapa, kanipita vyo hata anielewi na kiboksa chake. Hata sielewi kuliko kuna jambo gani huko kwenu.
Shoga yangu ulivyoviona hivyo ni hivyo hivyo. Mimi niko zangu biza sana na kuchati, niko kibarazani nyumbani. Namuona mtu kama mshale piu. Kumtazama boxer hapa.
He, kumbe ina maana alikuja hivyo hivyo hadi nyumbani?
No, utasemaje wewe? Nikamwambia sio kweli. Leo kupata umana ndani. Kijana kukishikilia shati kuchanika. Sijamwacha.
Kama ninavyokujua shoga yangu.
Sina baya. Alafu sasa kumbe ile nyumba tunaokaa ni ya kakake, lakini alichokifanya alimuua kakake.
Kamweka na msukule.
Unataka kuniambia shemeji vile nilivyomuona katoka makaburini? Yaani kalala makaburini. Ah. Hai. Makubwa. Hata haya nihusu mie. Ai.
Ndio hivyo shoga yangu, kwa heri.
Aya.
Mara jambo.
Sidambo kwema.
Kwema vipi?
Vipi mbona kalala paka shemeji hayupo nini leo? Maana fuata miogo hapa bro.
Hivi dogo.
Na
Nakwambia vipi kila siku masuala ya shemeji yako? Yaani uishi yani kunifuatilia fuatilia tu mimi na shemeji yako.
ila mimi nafuta.
Sasa bwana babu, mimi nina changamoto moja bwana.
Ndio. Ndio.
Si unamjua yule binti yule mtoto mzee Haisi yule?
Ah, ndio. Kuna babu hivi ana binti yake hivi mfupi mfupi.
Mfupi mfupi hivi.
Ndio.
Sasa yule binti mimi mpenzi wangu, sema kweli.
Ndio.
Sasa jana tulitoka naye bwana, nilienda kwenye nyumba za wageni.
Ndio, nakujua.
Mambo yetu ya vijana tunajua.
Ndio.
Sasa kwenye harakati zile sikujua kama yule binti ana bwana wake.
Ndio.
Lakini shida sio bwana wake. Hayo mambo yangu hayo bwana.
Ndio.
Shida kilichotokea pale, yule binti kaja kuyayuka pasi na kuelewa, yani vagrant alipoelekea hata hatuelewi.
Du.
Mpaka wale waliokuja kunifumania pale wenyewe wamekimbia. Yani mpaka leo hii sijui hata wanaendeleaje huko.
Kwa mkagawana moja kwa moja.
Kila mmoja alipita na njia yake.
Du.
Yani hapa sielewi kabisa. Sasa yule natafakari kichwani, ni jini, mchawi?
Njia panda.
Chao ndugu yangu.
Vipi mwanangu Konde?
Safi, maana ndugu yangu nakuona toka nimefika hapa kama hauna furaha furaha hivi.
Hamna mwanangu, kawaida tu mzee.
Ah. Wewe ndugu yangu Mr. DJ, mimi nakujua. Yaani mimi nikikukutana na wewe tu najikuta kama nimekula sosi vile. Maana mtu kwanza unakuwa na mashamushamu, unakuwa na mavaibu. Sasa leo umefika ndugu yangu kama mfiwa amekaa hivi kwenye gogo hapa ni mpaka mimi mwenyewe natokea huko nakuona huruma.
Mwanangu Konde, wewe unanijua vizuri. Mpaka ukiniuta katika hali hapa hii. Na jambo mwanangu inaniumiza kichwa kishenzi hapa.
Wewe ukikutana na rafiki yako kwa muwazi, unaambiaje kichwa wakati mimi rafiki yako nipo karibu yako? Nipe chongo kwanza, kwani shida nini kinachokusumbua wewe?
Unajua yule demu wa Bakari wa pale kati pale, demu wake mfupi mfupi hivi kidogo cheupe kile.
Na mimi nilijua tu Mr. DJ wewe. Nilijua tunachomia wewe ni mapenzi tu. Yaani mimi nakujua wewe rafiki yangu wewe.
Konde.
Sasa wewe yule chumba na shida gani? Wakati yule mwenyewe yule kono mara moja tu. Mambo yameisha.
Konde. Yule mchumba mwanangu mimi nilimapproach. Nilikuwa namuhitaji.
Kama kawaida yako Mr.
Kama wiki iliyoisha hiyo.
DJ.
Demu akaniambia nimzingatie tembo huyo.
10,000.
Bambalu moja mzee.
Ah. Aha.
Sijauliza mzee, nikatoa waleti nikakata nikampa jamaa.
Sasa Mr. DJ.
Umeona?
Hey.
Lakini siku za kati hapo kila nikimcheki mchumba simu apokei, nikimtafuta mtaani simgumii.
Umelewa hapo.
Jana kama jana mwanangu, huwezi amini, yani kama zali la mentali. Tita hapo kati hapo bondeni mwendo kasi hapo. Chumba nakutana naye hivi.
Kule bondeni kule. Aha.
Chumba kuniona anataka kukata kona. Nikamwambia wewe tulia hapo hapo. Nikaanza kumsomea kodi mwanangu Konde. Somea kodi mchumba, mbona uonekane sasa hivi vipengele kibao afu nacheki simu zako sielewi vipi? Tunafanyaje? Kama vipi tumalizane hapa hapa tu.
Mmalizane nje.
Yaani mimi ndio yani nilikopo nimemaliza hivyo nikamwambia mwanangu vipi mchumba, sababu uzingatie target utibi na nini, simu upokee kama vipi tumalizane hapa hapa.
Mr. DJ wewe. Wewe ndugu yangu mkali. Ehe.
Huwezi amini Konde mwanangu. Mchumba akaniuliza nataka tumalizane hapa hapa. Unataka 10,000 yako? Ndio, kama ikishindikana je 10,000 yangu au tumalizane. Huwezi amini Konde, kwa macho yangu hivi, kwa macho yangu mzee baba. Walai na alizi hapa mzee. Mchumba mwanangu alivyoinama tu kageuka chui.
Bana we.
Mama yangu mmoja Konde.
Ba. Kwani yule mchawi au?
Hapo ndo sielewi, ndo maana umenikuta hapa nimepagawa. Sielewi ni mchawi ama ni nani, lakini huwezi amini mchumba. Mbele ya macho yangu mwanangu Konde kabadilika chui mchumba.
Wewe sikiliza kwanza, wewe siwe mjinga. Kama yeye sikajifanya chui. Sisi ndo tunageuka chui mara mbili. Kama vipi? Wewe tafuta pesa. Nikupeleke kwa mtaalamu.
Taalamu tena. Mimi vitu hivyo Konde mzee sivifagilii mzee, mambo ya uganga uganga mimi na mimi wapi na wapi mwanangu. Mimi labda ungeniambia speaker, booster na kuelewa, lakini mambo ya kamdombe kamdombe mwanangu mimi na wapi na wapi mzee.
Wewe Mr. DJ, wewe akili yako bado ndogo kabisa wewe. Wewe nimekwambia mimi wewe, mambo yako unayofanya na shughuli zako lazima kwanza wewe ukomae. Yaani wewe mwili wako jitengeneze. Unaona mtoto mdogo kama huyu. Kakufanyia mapicha picha tu, wewe umekuwa boya namna hiyo. Hawezi kwa yeye tu yule mtoto yule bwana wewe, yule akakufanyia mapicha picha. Wewe jichange change tuende kwa mtaalamu. Alafu tunamkomesha sasa. Na unamkamata na unapiga mipango yako.
Mtaalamu mwanangu Konde mimi naona ngumu hiyo mzee.
Ngumu.
Ngumu walai.
Sikiliza basi. Wewe una haja kukushauri, maana wewe akili yake kama mtoto mdogo. Kaa ubake mwenyewe.
Konde, oh sikia basi. Kwa mwanangu tukende itakuwa uhakika lakini
Mimi nimekwambia tutoka mtaalamu kila kitu kitakaa sawa. Sasa unaona kwa kama mtoto mdogo na kwa ndio maana unakaa unafikiria fikiria kama mtoto mdogo. Mtoto akioma anafikiria ujinga kama huo.
basi baridi mwanangu Konde, mimi nitakucheki, ngoja nitulie ndani basi hapo mimi nitakucheki.
Haina noma, mimi nataka jiweni kule kunywa kahawa, wewe kaa kama utumbo ndani humo.
Mimi mwanangu hata mwaka wenyewe naye mzee mudi wote umekata.
Utajua tu.
Baridi mwanangu.
Wewe si Mr. DJ, Lava Boy.
Mimi ngoja nitulie ndani hapo.
Sawa.
Ah, ndugu yangu kumbe umeniona. Tumbo lilinibana bwana hapa.
Ah, wewe kadogo.
Kaka bwana. Kumbe umeniona.
Ah, mwanangu nazingua.
Hamna, tumbo lilinibana mwenzio, ndo maana akasema hapa hamna mtu hapa.
Ah.
Ngoja nikapunguze mzigo pale, maana nilikuwa nasikia panafanya.
Ya. Mwanangu na kadogo unazingua bana. Yaani vyovyote hujaviona mpaka uende kunyia pale kwenye majani.
Hamna, tumbo lilinibana mwenzio, limenibana kweli. Kasema hapa kuna mapoli hapa, ngoja nikapunguze mzigo. Maana nilikuwa nasikia kama watoto 2000 hata katika jukwaa za chura ndo nasikia kumbe wanafanya. Sasa kuna watoto 2000 hapo tingisha tako moja moja. Kana ngoja mimi nikashushe pale kidogo, maana ilikuwa inacheza sana.
Hapo kadogo umezingua. Ila sema nini kadogo? Mwanangu kuna issue mimi nataka nikwambie.
Issue
Yaani mwanangu iko kitu mimi kinaniumiza akili. Jana tulienda kumfumania shemeji yako guest.
shemeji.
Ila kitu kilichotokea mimi sikuamini. Ile kitendo tunamkamata shemeji. Nataka kutia ngumi. Shemeji kapotea.
We.
Yaani katika kitu ambacho kiliniumiza. Yaani nyinyi mnakaa na mchawi afu muelewe. Shemeji mwanangu sio, anaruka.
Ilikuwa mida jioni hiyo.
Ya,
Ndio jana mimi jioni kutana na kaka, yupo high speed. Si unajua? Namuuliza kaka vipi? Hakunijibu ndugu yangu akia Mungu, kaka kanipiga. Yupo high speed na nguo yake ya Yanga ile. Baza vipi, baza vipi? Baza fia mewale tap. Kaondoka. Cha kushangaza usiku narudi nyumbani na hakukupikika kitu, papo kimya. Kumuuliza kaka, nimeogopa shemeji yupo wapi? Kumbe
Yaani unajua sijategemea kitu kilichotokea. Shemeji mwanangu kuwa naye makini, anaweza kukupoteza, sio binadamu yule. Hafai.
Kumbe kweli sasa hivi wachawi sio wazee kweli.
Kuwa naye makini.
Oh baby, we Shayo. Shayo baby. Njoo mpenzi wangu basi.
Ah, wewe mpaka huku.
Njoo. Njoo basi mpenzi wangu.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.